E bwana, mambo vipi? Leo tuko na Mandala hapa, shabiki, msemaji wa mashabiki wote wa Simba. Mambo vipi Mandala?
Niambie sister.
Shwari. Unazungumziaje hili swala linaloendelea sasa hivi la Simba kugomea mchezo kutokana na Yanga kuhamisha uwanja?
Bado klabu haijagomea mchezo leo, itaka tu waone kwamba aliotoa taarifa ni nani na anahusika wahusiki, kwamba kwa nini Ally Kamwe atoe taarifa kwamba dabi inachezwa Zanzibar wakati yeye sio mamlaka sahihi ya kutoa taarifa, na ndio viongozi wangu wa Simba wametafsiri kwamba haikuwa kitu kizuri, lakini kila mtu ana mawazo yake. Mimi mawazo yangu yananipeleka kwamba Ally Kamwe inaweza labda akawaambia wana Yanga wenzake, ila ingekuwepo kosa kubwa endapo sisi tungepewa taarifa ule muda sahihi wa kubadilishwa uwanja ungekuwepo hakuna, au sisi tungekuwepo wenyeji alafu uwanja ubadilishwe, tunataka kulaumu. Lakini kwa kuwa Yanga wao ndio wenyeji na kama wameamua kwenda kucheza Zanzibar na kama wameitaarifu TFF kama wao wamewatangazia mashabiki wao, hamna shida. Mimi ninavyoona nikisikiza Ally Kamwe kama wanatangazia mashabiki wao, umeelewa vizuri. Mimi na tu viongozi wetu wa Simba, kama idabi tunacheza tukacheze, kama hatuendi kucheza tuambie dabi hatuichezi, kwa sababu mimi ninachojua dabi inatakiwa maandalizi makubwa, na mashabiki sio kila kitu kukifuata mkumbo anachokisema viongozi. Kuna muda, kuna vitu vinatuasili sisi wenyewe mashabiki kusipokujua. Umeona? Kwa hili swala tuambie ukweli viongozi wetu wa Simba, kama tunaenda kucheza dabi tukaicheze dabi. Kama dabi hatuendi kucheza, watuambie hatuendi kucheza. Yasija katokea mwaka ya msimu uliopita kwamba tulitaarifiwa kwenye akaunti ya klabu kwamba dabi hatuchezi wala tutambui, halafu saa 7 mchana tarehe ngapi 25 tunaambiwa tutakuwepo. Mtu hajajiandaa, hajafanya chochote. Ile imetuasili sisi wenyewe. Kwa hiyo isije katokea tena hii. Kama hatuendi, tamko ni moja tu. Klabu itangaze dabi hatuwezi kwenda kucheza Zanzibar, hatuchezi Zanzibar.
Mandala ni kana kwamba umeingia na ubaridi.
Ndio maana nimesemaje, kama dabi hatuendi kuicheza, viongozi watuambie dabi hatuendi kucheza Zanzibar. Kama tunaenda kucheza, tuambie tunaenda kucheza Zanzibar. Kuwekwa ukakasi hatutaki. Kwa sababu gani? Dabi watu tunahangaika, dabi watu wanasafiri, sisi tumechoka kufungwa fungwa na Yanga mara nyingi. Hii dabi yetu tunataka tujiandae tukamfunge Yanga. Sisi kama mashabiki sisi tupo tayari kwenda popote.
Mjiandae nje ya uwanja Mandala.
Sasa dabi afikiri unajiandaa wapi? Mdogo wangu, dabi watu wanatembea shehe. Dabi sio mechi ya klabu bingwa mdogo wangu. Dabi sio ligi kuu sio za Mtibwa hii dabi. Dabi watu wanahangaika. Yanga na mtindo wa kututoa sisi kwenye reli, lazima tuwasome. Kwa wao akitujambisha kitu sisi twende nao hivyo hivyo wanavyotaka wao. Walivyosema Zanzibar sawa tunakuja.
Kwani Mandala amefanya makosa kuhamisha uwanja?
Nimesemaje? Iwe makosa isiwe makosa, ila inatakiwa waje watuambie kama dabi tunacheza tucheze, kama dabi hatuchezi hatuchezi. Yaani mimi nachoomba uongozi wa Simba usituweke kwenye question mark mashabiki wa Simba. Utwende direct kwamba hii dabi hatuendi kucheza kule visiwani. Kauli moja.
Watoe kauli moja.
Dabi tunaenda kucheza, mimi ni safiri na kibegi changu niondoke tena.
Kumbe unacho.
Mapema tu ni safiri zangu huko kwenda kutengeneza mazingira yangu.
Kile kibegi kina vitu.
Mambo mengi tu. Yaani niende kwa yule babu nilomfuata kumzuia Yanga asifuzu. Ndio nataka nifuate huyo huyo tena.
Nenda kwa Guantanamo Bay bana.
Nisikilize. Mimi binafsi kwenda kucheza Zanzibar mimi nafurahia.
Kwa nini Mandala?
Wamejipalia para moto kwa sababu hii dabi Yanga hatoki. Hii dabi Yanga hatoki.
Maneno Mandala.
Yanga hatoki. Tukishampiga kule chuma tatu, Yanga atakuja kuasilika kisaikolojia mpaka anarudi hapa washachanganyikiwa, kwa sababu kule Zenji mechi inachezwa usiku, ikiisha saa 4 hakuna boti la kurudi usiku. Itabidi turudi wote asubuhi. Kwa hiyo tunakuwa na option nyingi za kuwazomea. Tutakuwa tunazomea uwanjani kule, tutasindikiza mpaka kwenye hoteli pa kulala, tutazomea hotelini, tukirudi asubuhi tutazomea pale bandarini, tutazomea kwenye boti, tutazomea wapi tena tukishuka bandarini, na tutasindikiza mpaka kwao.
Wanaokuta mgumu wale.
Umeelewa vizuri sasa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo sisi tukaenda kucheza kule tuna advantage kubwa Yanga sisi kuwazomea muda mrefu. Ukicheza kwa Mkapa ukimfunga Yanga wanakimbia, hao wanapanda bodaboda wanakimbia kama wanaenda kwao. Kule hamna pa kukimbia kule. Kule kuna block kule. Umeelewa vizuri? Kwa mimi binafsi naomba viongozi wa Simba watuweke wazi. Sisi ilivyotoka taarifa ile kama wajui, Ilivyotoka taarifa ya Ally Kamwe ile sijui katoa sijui nini, hakuna shabiki wa Simba aloshangaa. Na ndio maana hata sisi baadhi ya vitu tulizifanya tukasema tunaenda kuwafunga kule kule. Nadhani hata Ahmed Ally mwenyewe alizungumza kuhusu hilo nini. Lakini sasa viongozi wanapokuja tena scenario hii ya kusema sijui taarifa sijui nini, sawa ni kitu kizuri amehoji kwamba Ally Kamwe hapaswi kuzungumza, lakini pia Ally Kamwe ana uwezo wa kuja naye akasema mimi sijazungumza kuhusu nyinyi.
Au amechungulia Mandala?
Mimi nimewambia wana Yanga kwamba hii game tunaenda kuicheza wapi? Zanzibar.
Au viongozi wa Simba wamechungulia Mandala?
Hatuwezi kujua kama amechungulia au la, lakini mimi naamini Yanga hawezi kutoka.
Yasija akatokea kama yale ya Machi 8.
Yepi. Ndio maana nimesema tujihadhari. Tujihadhari mapema. Kama tuendi tusiende. Kama tunaenda tuambiwe. Sisi hatutaki ile kitendo eti siku ya mechi kesho ndio mnatuambia kesho dabi. Mimi nitaenda saa ngapi Lulongwe?
Lulongwe.
Nitaenda saa ngapi?
Inapatikana mkoa gani?
Hauwezi kupajua kijana wangu.
Lulongwe hiyo.
Huwezi kuijua.
Nje ya uwanja.
Watu wako tunasafiri hiyo baba. Watu tunaondoka na watu hiyo, tunaondoka na kijiji. Tunasepa nacho. Hii dabi sisi tumeipangia babu. Mimi sifichi. Hii dabi watu wanacheza nje ya uwanja.
Mnacheza nje ya uwanja.
Sio sisi, tukianza na play part yake.
Ila wale wako vizuri pale wamechukua alama 7.
Nani?
Wale wapinzani wenu wamesimika pale.
Nani yuko vizuri? Hawezi, hawezi, hawezi.
Mandala, lakini NBC wanapaswa kutoa tamko.
Yani kuna kitu nikueleweshe. Bodi ya ligi litakuwa itoe taarifa kwa Simba. Na ingekuwa kosa kwamba taarifa ilitolewa nje ya muda, kwamba kuna muda wa kutoa taarifa kama kuna mabadiliko ya uwanja au mabadiliko ya muda. Ila kama wapo ndani ya muda, kwa sababu mechi kuna kama wiki moja hapa imebaki, si wiki moja na nusu imebaki. Kwa hiyo wapo ndani ya muda kama taarifa kwa bodi ya ligi wamewapa Simba. Kwa hiyo kwa upande wa bodi ya ligi huwezi kuwalaumu kwa sababu ametoa taarifa ndani ya wakati. Simba anacholaumu kwa nini Yanga ndio atoe taarifa. Lakini tukumbuke hawa Yanga ndio wao ndio wenyeji wa game. Inawezekana Yanga ametaka kubadilisha uwanja wakaenda kwa taarifa bodi ya ligi, waambieni Simba sisi tunaenda kucheza Zanzibar. Halafu Yanga akaja kuwatangazia mashabiki wao na wanachama wao kwamba sisi mechi tunaenda kucheza Zanzibar, wana Yanga jiandaeni. Kwa hiyo kwa upande wa pili ukitafakari zaidi unakuja kugundua tayari kama mwenyewe labda alikuwa anawaambia Yanga wenzake, hajatuambia sisi hiyo taarifa. Ndio maana wasi viongozi wa Simba siwezi kuwapangia, labda ameona kuna problem ipo sehemu. Kama kweli hatuwezi kwenda kuicheza game Zenji, tusiende kweli kuicheza. Kama tunaenda kuicheza game tuambiwe mapema tukacheze game. Si ndio kitu hoja ya msingi ambayo naizungumza mimi hapa. Tunataka sisi tukamfunge Yanga. Isije yakatokea tarehe 8 tunaambiwa tuende kucheza dabi, hatuitambui mechi, saa 7 mchana kuja taarifa kwa umma game inachezwa.
Mmechoka
Hiyo tabia hatuitaki. Isije kujirudia. Tumechoka kufungwa na Yanga. Tunataka sisi tukamshone Yanga. Tunamshonaje Yanga? Lazima tujue game tunaenda kucheza hatuchezi. Kwa nini we kila dabi je question mark? Why? Kwa nini? Tunataka kama tunaenda kucheza game tuambiwe tunacheza. Kama twendi kwenda kucheza Zanzibar twendi.
Msemo mapema.
Yeah.
waseme mapema Mandala.
Yeah.
Mandala, umemsikia shabiki mwenzako wa Simba Sport Club mara baada ya jana alikuwa anafanya interview na chombo kimoja cha habari na kumtuhumu kuwa Mo kwa sasa hivi Simba Sport Club ni kana kwamba iache hivi.
Kwanza nawasihi mashabiki wa Simba wenzangu wote. Haya mabadiliko ya katiba tumealilia wana Simba. Ila kila mtu kwa haelewi nini maana ya mabadiliko ya katiba. Kila mtu kwa hajui na mifumo gani au ni nini imekuja kwa sababu gani. Tusije tukakurupuka na kushadadia hivi vitu. Kuna effect, kuna vitu viwili hapa. Inawezekana mabadiliko yakaja kutupa si manufaa makubwa. Hapa pia inawezekana yakatuletea mgogoro mkubwa ndani ya Simba. Kwa hiyo tusikurupuke na kushadadia na kuzungumza kupitiliza. Hawa watu walitoka kumsema Mohamed Dewji. Wanakuja kushangilia baada ya kutoka mabadiliko ya katiba. Press yao, narudia, press yao walioifanya hawajaifanya press kwa ajili ya mabadiliko ya katiba. Walifanya press ya kwenda kumsakama mtu na kumwandama mtu. Hawa walienda kumwataki Mohamed Dewji tajiri na kwenda kumweza haki na kwenda kumsimanga. Mpaka taarifa kwa umma ilitolewa katika page ya Simba Sports Club. Na nasikitika kwa nini taarifa kwa umma haijafanya kazi. Nasikitika. Wale walienda kumtusi tajiri, wale walienda kumsema tajiri, baadaye wakaja kuomba radhi. Jana wanainuka tena wanarudia kauli zao kwamba wao walisema tajiri hafai, tajiri si Freemason, sijui na nini.
Sasa hivi ndio wameona
Leo hii wanarudi tena baada ya kuomba msamaha, tena wanaanza kumkashifu tajiri.
Kwanza ile ni kesi tofauti ya mpira. Kama ajua ameomba msamaha, ameamua kusamehewa. Lakini kesi yao wao sio ya mpira. Kesi yao kuharibu brandi za watu. Walisema kinywaji cha Mo kina sumu. Clip zipo. Mo unajua anatengeneza kiasi gani kutumia vinywaji vyake? Brand ya Mo. Akikwambia anakudai bilioni 30 una hela wewe. Sisi tunamshauri tajiri Mo ashughulikane na hawa watu. Tunamshauri, wanamzoea vibaya. Namshauri tajiri Mo na mawakili yake, mawakili washughulikiwe watu na tujue nyuma yao kuna nani.
Anaoagiza.
Nyuma ya watu kuna nani? Tunataka tujue. Baki. Nyuma ya hawa watu kuna nani? Wamemtukana tajiri mara ya kwanza, wakaomba msamaha, jana amerudi tena anamtukana tena tajiri. Wamekosea, walisema vinywaji vya tajiri vina sumu. Jana narudi tena nazungumza tena. Klabu ya Simba ilitolewa taarifa hawa watu watakuwa wakamatwe. Wakaomba msamaha kama wapotezewe. Wakaona wao wana mapembe, wana sharubu, wanaotaka kumtukana tajiri. Tunamshauri tajiri Mo adili na hawa watu kufundisha adabu. Waje atuambie kinywaji gani kina sumu. Waje atuambie nani alikunywa kinywaji chenye sumu.
Ila si waliomba radhi Mandala.
Waliomba radhi, wakasamehewa. Jana ameibuka tena. Hivi unaelewa vizuri?
Wakakuelewa Mandala.
Wameomba nini? Radhi, wakasamehewa. Jana ameibuka tena kumsema tajiri ni Freemason.
Wamezoea.
Hawa hawa Mo adili nao, kamata pingu ndani wote, na hakuna dhamana mpaka tujue nyuma yao kuna nani, kwa sababu wanavyozidi kuchekewa watu watakuja kuitukana mpaka klabu yetu awe kina Mchome hawa.
Wote. Iwe fundisho Mandala.
Fundisho, sisi hatuwezi kumbeza Mo kwa sababu Mo kaitoa Simba kwenye dastibini. Mo kaitoa Simba kwenye shimo la takataka. Hawa watu wa uzakashata kipindi Mo ipo Simba kwenye takataka walikuwa wapi? Huyu muzakashata na mwenzake tapeli wa jiji walikuwa wapi? Leo uje umtukane Mo hadharani, umeomba msamaha umesamehewa, unaibuka tena unasema Mo Freemason. Mnatuambia Mo kinywa chake kina sumu na clip yao mimi ninayo, tutaenda mahakamani tudili nao.
Unawapeleka mwenyewe Mandala.
Tunatafuta wanasheria watuambie sisi watoto zetu wamekunywa kinywaji cha Mo, watuambie, na wapo ndugu zetu watu wamefariki kweli. Wanapotuthibitishia Mo kinywaji chake kina sumu, wakatueleza sumu wameiona wapi.
Kwenye kinywaji cha tajiri.
Wanachekewa, hawa wanachekewa, wanataka kupanda watu vichwani. Dawaka pingu wapotezwa katika nini uwanja.
Wapotee.
Pingu wote.
Wote weka ndani.
Wasije kuitafsiri vibaya katiba. Katiba haijaletwa kwa ajili ya kuchonganisha viongozi. Katiba imeletwa kwa ajili ya mabadiliko, kufanya masahisho ndani ya klabu. Wao wanachokifanya kuja kuchonganisha viongozi. Unamtukana Mo mdomo umevaa jezi na Mo kola.
Ila anasema kwenye katiba kutoka ni kana kwamba Mo Dewji kajipalilia moto mwenyewe.
Nimekwambia Mo ni binadamu. Shida ya Simba sio Mohamed peke yake. Shida ya Simba ni utawala. Unapokuja unapomshika mtu mmoja ndio unapokuwa unapokosea. Ndio maana hata kunisikiliza nilichokuwa naomba mabadiliko ya katiba, yaani utawala ubadilike, tuwe na mifumo. Ongea kitu chenye fact. Unapokuja unapomlenga mtu fulani, unaweza ukawaza kwa nini mashabiki wengi wanamlaumu Mangungu. Mangungu kwa wanamlaumu watu kwa fact, kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa Simba. Hakuna mtu akumhoji. Mimi siwezi kwenda kumlaumu Mo, mimi Mo simjui.
Wewe Mo humjui.
Katika protocol za kimpira mimi Mo simjui.
Na hajulikani kwenye katiba.
Mimi binafsi ukiniuliza katika protocol za mpira, Mo mimi simjui. Namjua mimi ni Murtaza Mangungu, mwenyekiti wangu wa Simba Sports Club.
Basi.
Mimi lawama lazima nimpe Mohamed, lazima nimpe Mangungu kwa sababu ni mwenyekiti wa nini? Wa Simba. Napomlaumu Mo nakuja kwa engo gani kumlaumu Mo? Nani Mo alimpa asilimia 40 kama sio hao wanachama wa Simba wenyekiti hao?
Ndio hao hao.
Nani aliyemwambia Mo asilimia anachukua asilimia zote 49 ni nani?
Ni hao hao.
Nani aliyemkabidhi timu Mo nani? Wewe inuka muzakashata unasema Mo anaibia Simba Freemason. Pingu.
Wote pingwa.
Pingu wote. Pingu wote. Pingu. Wameomba msamaha kasamehewa. Wanataka wapande watu vichwani. Jana anainuka anasema Mo Freemason. Washasawa wamesema kinywaji cha Mo kina sumu. Tunamshauri Mo adili na hawa watu. Pingu akatoa ushahidi kinywaji wapi kina sumu.
Mandala, kwenye mchezo wenu wa machi moja mmeenda na slogan gani? Maanake kwenye ule mchezo mlikuwa mnasema bila kumkaba Mpanzu ni shughuli. Sasa hivi mnaenda na slogan gani? Tumalize na hii.
Hii inaitwa KO.
Okay?
KO.
Hiyo ukiaifanulie bana.
Yani ambakati. Kidevu. Mtu analala hapa amki tena.
Kote moto.
Akote moto hiyo baba. Tumejipanga mashambulizi huku na huku. Yeah.
Shukrani Mandala.
Sure.